Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wengine wasio Waislamu, na leo pia nakuleteni mada ambayo niliahidi kwamba nitaleta mada ambayo inasema namna gani utajifungua uchawi ambao umefungwa kizazi. Yaani wewe uliyefungwa kizazi na wachawi, namna gani unaweza kujifungua huo uchawi. Ndugu zangu, mara nyingi na nimekuwa nikikuelezeni Qur'ani ni maneno ya Allah, ni maneno ambayo hayashindwi na uchawi wa aina yoyote. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anarogwa, Mtume sallallahu alifunguliwa na Qur'an. Basi Jibril akimtamkisha, Mtume sallallahu akitamka, uchawi unafunguka. Vyovyote alivyofunga uchawi ukafunguka. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunguliwa kwa Qur'ani, kwa nini sisi Qur'ani haiwezi kutufungua? Ni kwa sababu ya madhaifu tu tulionayo. Madhaifu tulionayo, lakini na mazoea, kwamba tulizoea sisi tunafanyiwa na watu, kwamba wewe mwenyewe huwezi kujifanyia, pamoja na hicho ulichonacho, Qur'ani ulionayo, wewe mwenyewe huwezi, mpaka umtafute mtu mwingine ndiye akufanyie. Mazoea pia yako hivyo, lakini pia wakati mwingine ni sisi wenyewe, kwamba wewe unaishi umekwisha ambiwa una mizimu, umekwisha vaa mabangili, umekwisha weka vitu ndani, umeshavaa nguo nyeusi unazo ndani kwenye masanduku, unaamini hao ni bibi zako. Lakini hayo yote ni upotovu na hayapo, na hayo ndio yamepelekea swala la uzazi watu limekuwa gumu gumu gumu, lakini kumbe jepesi kweli kweli. Kwa ndugu zangu, kabla sijafundisha dua za kujifungua namna gani ujifungue, kwanza wewe mwenyewe ujihakikishe kabisa wewe ni msafi, una mailizi yako yaondoe, una mabangili ondoa ndani, una majitu ondoa. Yani kuna mtu mwingine anaenda kwenye dua ushahidi, mimi naenda kwenye dua, mimi nishasomewa sana. Huyu anasomewa dua, huyu bado anakubali bibi zake wapo ndani, yaani ana mabangili yale kishavaa mikononi, ima ana mashuka meusi mekundu yako ndani, ima ana masimbi yale makorokocho yale ya baharini yale yako ndani, alishaambiwa ni bibi zake. Kwa hiyo kwenye dua anakwenda, lakini bado anaamini kwamba bibi zake pia wapo, na anaamini akiwatoa wale bibi zake atakufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tuongoze katika jambo hili. Swala la kufa Allah ndiye anafisha, nawaambieni kabisa. Wewe toa maunguza majitu yote yale, alafu mwambie Allah kuhifadhi, mwambie ya Rabbi, mimi nimerudi kwako, mimi naomba unisamee, na kuomba na madudu haya na yachoma moto na yaondoa, na kuomba unipe uzazi. Naamini wewe utanipa uzazi kwa sababu ndio umeniumba mimi, wewe ndio umeumba uchawi, wewe uchawi walionao wachawi umeumba wewe. Hawakutoka na uchawi katika matumbo ya mama yao. Kila kitu kilichoko hapa duniani umeumba wewe. Naamini ya Rabbi utanifungua na unikinge na kila shari ya shetani. Wallahi lazima Allah atakuhifadhi. Na hakuna eti mtu eti kuna mzimu utakuua. Hakuna. Hakuna eti kuna majini watakuua. Hamna. Yaani wewe ukiamua kubadilika kurudi kwa Allah, yaani hakunaga shetani tena anakuweza. Labda uendelee kuwa na madhaifu yako, lakini kama umeamua unatoka lila, hakuna. Sasa wengi mmeogopa njia za kisheria, kwamba ni njia ambazo utaachana na utaachana na yale mizimu uliyokushapewa kwamba inaweza kukudhuru. Hapana. Kwa hiyo mimi nakufundisha dua, nakufundisha namna ya kujifungua uchawi ambao umefungwa na wachawi ambao umepelekea wewe upate uzazi. Lakini masharti ni hayo, jihakikishe uwe safi kabisa, ondosha vitu ndani kabisa, alafu fanya utaratibu huu ambao unakuja kukuelekeza hapa. Kwanza kabisa nitakupa hatua ya kwanza ambayo Unatakiwa utumie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi sana akatuelekeza, mambo machache kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akufundisha, lakini mengi kafundisha. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiitumia hiyo wallahi ladhimu, na umeshajivua kila kitu kwenye mwili wako, hakuna mabangili, hakuna masimbi ndani, hakuna yote umeondoa na umeyachoma kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Nakwambia utashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi ni ya Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas radhiallahu anhu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, pindi mwanamke akichelewa kupata mtoto, pindi mwanamke akichelewa kupata mtoto, basi kichukuliwe chombo kisafi nadhifu, kisha kiandikwe ndani yake aya zifuatazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam azitaja aya hizi, alafu unasema unapuuza mambo haya, mambo muhimu kama haya yapo katika vitabu wala watu hawana habari. Ziandikwe aya mbili hizi katika An-Naziat aya 46, na ambayo ni aya ya mwisho kabisa ya surati An-Naziat, ambayo inasema, kwanza nizitaje zote, alafu aya ya pili ni aya katika surati Yusufu aya ya 111. Kisha mwanamke aoge, anasema kichukuliwe chombo nadhifu, kisha kiandikwe ndani yake aya zifuatazo. Aya hiyo ya mwisho ya surati An-Naziat, alafu na katika surati Yusufu aya 111 yaandikwe maneno hayo kwenye chombo kisafi na wino msafi, bimaana itumike zafarani, lakini sio kuchanganya changanya na vitu vingine. Iandikwe Qur'an, ziandikwe aya hizo. Na katika kuandika aya hakuna ufundi bwana. Wewe utaandika aya zilivyo, hakuna kumix mix vitu vingine. Uwezi, kama uweze kuandika ilivyo, unaweza ukaandika herufi moja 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 moja, iandike mpaka mwisho. Unaandika aya nyingine herufi moja moja mpaka mwisho. Ukiona uiandike jinsi ilivyo, andika ilivyo. Ukiona andika herufi moja moja, unaweza kuandika. Hakuna masharti katika kuiandika Qur'ani. Masharti yanakuwa mengi, utakuwa na watu maandiko majitu mengi, amna. Andika. Sasa ukishaandika aya hizo katika chombo kisafi, Mtume sasa anasema kisha mwanamke aoge na kunywa, kisha anyunyuziwe, bimaana arushiwe chini ya tumbo lake, chini ya tumbo lake arushiwe maji hayo. Anasema atapata mtoto biidhnillah. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu wewe leo unafanya mambo haya, unaona kama hivi inawezekana? Itataje kuwezekana namna haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu. Alafu bado una mashaka gani na hadithi hiyo? Tumia Qur'ani, khudhu min al-Qur'ani ma shita lima shita, itumieni Qur'ani yoyote kwa chochote mnachokitaka bwana. Andika aya hizi, andika kwenye chombo kisafi, alafu yatolewe kwa maji masafi. Ukiwa na maji ya mvua ni aula zaidi. Maji ya mvua ni aula zaidi, ni maji yaliyobarikiwa. Allah mwenyewe amesema ndani ya Qur'ani kwamba maji hayo yana baraka. Katika surati Al-Qaf Allah ameeleza haya maji yana baraka. Sasa chukua maji hayo, safishi, tolea ule wino wako uliandika kwa zafarani, wino ambao ni msafi, ambao maji yale utakuwa unakoga na kunywa, koga na kunywa, koga na haina limit kwamba mpaka siku kadhaa. We mwenyewe utaona kuna kitu kitakutokea, ima utaharisha, ima utakojoa sana, ima utatapika, ima utaingia katika siku zako. Ali kukukuta hiyo, ona kawaida. Na tumbo la kuharisha la kufungua uchawi ni tumbo litavuruga kabisa, bu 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 bu, alafu utakwenda utamwaga mara moja, wa hiyo ndio uchawi umefunguka hivyo. Tumbo litauma, lakini aliumi sana kama yale ya maamiba yale, hapana. Yani bubu lote litavuruga vuruga lote tumbo, alafu utakwenda mara moja utamwaga wa, na unaweza ukamwaga wa ukapona muda huo huo. Ikikutokea hali hiyo wakati umefanya huduma hii, ujue hiyo, ujue ni Allah kisha kufungua tayari. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapeana faida. Fanyeni hii, fanyeni hivi, lakini kwanza mjisafishe, muwe safi, usipuuze kitu kama hichi. Usipuuze kitu kama hichi. Hii ni hatua ya kwanza ya tiba hii ya kujifungua uchawi. Watu wengi wamefungika. Nimefundisha katika mada namba 1, watu wengi umefungika uzazi kabisa.
Uwezi kufanya hivi, basi uwezi kuandika, basi somea maji. Somea maji, lakini ukiandika ni aula. Mtume sasa amesema tuandike, tunywe maji haya, lakini yaliandikwa kwa wino wa zafarani. Zafarani sio haramu kuandika. Mtume sasa kisha kaisema. Kuna watu wanadhani kila kinachoandikwa kwa zafarani haramu. Waandikaji wale wanaochanganya sana mambo, wao wanaweza kuwa wanakosea, wao ni udhaifu wao na Allah waongoze. Lakini zafarani Mtume sana akaisema zafarani ni dawa ya tumbo, sawa? Kwa hiyo tumia zafarani kuandika maneno haya. Huwezi kuandika, andike herufi moja moja. Huwezi kuandika mwenyewe, tafuta anayejua kuandika akuandikie, alafu yatolewe katika maji masafi. Toa yale maandiko, toa ule wino ule vizuri, maandiko Qur'ani iliandikwa hapo, alafu utakuwa unakunywa, unakoga, alafu maji mengine unatupiwa tumbo la chini. Tupia wewe mwenyewe unajitupia huku chini, huku chini ya tumbo. Ina maana unatupa chini ya kitovu huku, tupa, chapia maji hayo. Yaani wakati unachapa yale maji ndani uchawi unafunguka. Hiyo ndio Qur'ani. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna cha la upuuzi aliongea isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna njia nyingi za kujifungua katika matatizo, kujitoa katika matatizo ya kishetani bwana. Watu wengi mmefungwa uchawi, nakwambia wewe ambao upate uzazi lakini unapata pata ndoto nilizozifundisha katika mada nambari 1, wewe umefungwa uchawi. Wewe umefungwa uchawi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza nimeanza kufundisha. Nitakuja kufundisha hatua ya pili sasa, namna gani wewe unaweza kukaa sasa wewe mwenyewe. Sasa kuna maneno ya kusema. Kuna maneno ya kusema na kuna sehemu za kushika wakati unasoma dua. Wallahi lazim. Fuatilia mada hizi utapata faida na naamini Allah atakufungua. Mimi ukipata mtoto Allah atanilipa kwa elimu niliyokupa. Mimi nataka ufanye mwenyewe. Sitaki mimi baadaye nitafute si nifanye. Labda kama kweli utafanya. Kuna wengine akitaka kufanya dua anakuwa na mauzauza mengi, unaweza kunipigia simu nikakuelekeza. Kweli shetani hao wako hivyo, unaweza ukataka kufanya dua anakuvuruga vuruga, anakuja kichwani, hata hajui ujui umeanzia wapi umemalizia wapi. Sawa, hiyo neno nitakuja kuifundisha. Yaani hao viumbe ni viumbe dhaifu kabisa. Yaani ukitaka shetani asipande kichwani hawezi kupanda, hawezi kuvuruga. Iko njia nitakufundisheni, fuatilieni tu mada hizi. Mtu mmoja juzi yuko Pemba, ananiambia shehe, mimi naumwa hivi na hivi na hivi. Nikamwelekeza afanye, akasema mimi sitoweza, na nikamwambia basi tutakufanyia dua kwa njia ya simu. Akasema basi inshallah sheikh. Tukapanga, lakini wakati tunapanga anaambia sasa, ananiandikia sasa sheikh, wakipanda hawa kichwani itakuwaje? Nikamwambia mimi siwezi kukufanyia dua, mashetani wakapanda kichwani. Udhaifu tu wafanyaji dua hawajajua. Ndio maana natakiwa watu wasome, someni vitabu, usikurupuke. Wewe elimu unaingia tu kwenye huduma hii bila kusoma. Kila kitu kinahitaji taaluma. Mashekhe washafundisha kwenye vitabu vya tiba, vitabu viko vingi. Kusoma watu hamtaki, wanataka udandie dandie tu, ndio mnafeli. Sasa hata kama huwezi kupata vitabu, sikiliza basi mada hizi. Sikiliza mada hizi utapata faida. Mimi nakokwenda huko nitakwenda kufundisha jini hawezi kupanda kichwani. Wewe unamfanyia dua mtu jini anapanda kichwani. Mimi nafanya dua watu wako Ujerumani, wako wapi? Hakuna jini anapanda kichwani. Watu wako Omani huko unafanya dua kwa njia ya simu, hakuna jini kupanda kichwani. Ni taaluma, ni elimu hiyo. Unadhani mpaka uende Saudia? Kuna watu wanadhani akiwa na elimu kubwa ameenda Saudia huko Madina ndiye anaweza kufanya kazi ya tiba. Hiyo Allah anampa mtakaye. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya yale mawazo eti sisi hakuna huyu nadhani ndiye amesoma anaweza kunifanya, yani kusoma kitu kingine na kufanya huduma. Sisi tunahudumia wasomi wakubwa kabisa, mpaka anakuambia unashangaa. Lakini ana kesi, ana matatizo, anakueleza. Lakini unamwambia shekhe wewe naye sema basi unamuelekeza, unamfanyia kwanza dua, alafu unamuelekeza wewe unatakiwa kufanya hivi, mpaka anashangaa. Kwa ndugu zangu Waislamu,